Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabiyul ummihi wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin, amma ba'd. Ama baada, wapenzi watazamaji wa Nadua Online TV, leo katika mwendelezo wa masomo yetu mbalimbali tutakwenda kujifundisha jinsi gani ya kuweza kuzima mambo mazito duniani. So sawa, kuzima mambo mazito. Kuna watu wengine wana maadui wanawasema vibaya, kuna watu wana makesi duniani makubwa, kuna watu wana mitihani ambayo kila siku wanalofanya alieleweki. Kuna watu ambao wenye kuandamwa, unaweza ukashangaa wewe hata haupo kwenye kesi ama haupo kwenye mtihani na mtu yoyote, umeamua kujituliza zako nyumbani, unashangaa tu siku unasikia bwana fulani kesi ndo kafanya au wizi huu fulani ndo kaiba na vitu vingine kama hivyo. Au unaweza ukashangaa upo kwenye kazi, inawezekana watu wamepiga watu wengine, lakini unasikia wewe ndo unatamkwa ama wewe ndo unatajwa. Kwa njia au shida za aina hiyo, nitakwenda kukufundisha jinsi gani unaweza kutumia chungu hiki ama uchawi wa kutumia chungu uweze kujitibia ama kuzima mambo. Katika mwaka ambao uliopita naamini au mwaka huu I think kwamba nishaonana na mtu ambaye alinipigia simu, yeye yuko Kenya, binti mmoja hivi aliniambia, mwalimu, mimi niko na plot yangu nataka niuze. So sawa, nataka niuze, lakini kuna watu ambao wamejenga katika ile nyumba, kuna watu wamejenga katika hilo eneo waliniambia, lakini mimi nataka kuuza na wale watu hawataki kuniuzia, lakini yani mara wanakubali, mara wanataka hawataki, mara wanataka, mwisho siku yani vurugu vurugu tu ni nyingi, lakini wao lengo lao kunikomesha tu mimi. Kwa hiyo nikamwambia, inshallah wewe kama utaamini, amini, atuma kiasi fulani ili uweze tuwafunge watu waweze kuridhia kile ambacho unachokusudia. Kwa hiyo hata mitihani hiyo mingi ipo. Sasa hivi unaweza ukashangaa kuna mtu wana maeneo wanataka kuuza, lakini watu wanakuja, fulani bwana usiuze, mtu mwenyewe huyo au hivyo na hivi. Kwa hiyo kutengenezea mambo ya hasadi hasadi au husuda husuda au mambo ambayo kukufanya wewe usirudishe nyuma, watu wako nayo mengi zaidi. Sasa leo jinsi gani nataka nifanye, nataka nikuelekeze wewe jinsi gani ambavyo unaweza ukatengeneza kafara ya kuzima midomo ya watu, ama unazima kesi, ama kuzima watu wasikufanyie ubaya, ama unaandamwa sana na mitihani mbalimbali, unataka kuifunga. Unasema jamani, mimi nimeenda jela labda mara 5 mara 6, hii nataka nisiende tena kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Yako mambo unatakiwa wafanye, lazima upewe siri mbalimbali uweze kwenda. Sasa na wazigua wanakuambia ameshatoka jela wewe, hapo kwanza kabla hujaingia ndani zichinjwe kuku, chinjwe kuku nyeusi iweze kufanya mambo mengine kama hayo. Itakuta sijui na hivi na vile, woge sombwe sijui ombwe sijui oza, mnaita hivyo wenyewe. Samahani kama nitakuwa nimekosea, lakini nachokusudia kwamba ziko dawa ambazo wao wenyewe wanafanya ili mradi mambo yaende. Lakini kama kule sisi watu wa kusini, sisi ukitoka jela utaambiwa vua nguo, weka pale, chukua majani ya mlangamia, weka kwenye ndoo, chukua dawa zetu tunazozijua wenyewe, hoga, mambo mengine wewe kafanye kazi zako. Sisi hatunaga sana mambo ya kuchinja chinja. Watu wa kusini hawapendi kuchinja. Watu wa kusini sana wanapenda kupuliza mambo. Kuchukua dawa yetu kupulizia mambo yanakwenda. Kwa hiyo hii hapa nitakufundisha kwa njia ya kitabu ambao anasema humu nimekugea hii marker pen kwa ajili ya kuweze uandike, na nitakutolea mfano jinsi gani hiyo dua na nani uko. Utakuja humu uandike surati Fili au alamtara kaifa farabuka bisfili, ambao utaandika labda alifu hivi, sawa. Kwa utaandika hivi kwa herufi moja moja hiyo surati Fili utaandika humu ndani ya hiki chungu. Ukishamaliza hapo, ukishamaliza yani kuandika, wewe utatafuta bukhuli yako ambao ni shubiri, halititi, karafuu maiti pamoja na kibiriti upele. So sawa, shubiri, halititi, karafuu maiti pamoja na kibiriti upele, hizo ndio bukhuli yako ya kufanyia hili jambo. Utaandika kwanza humu surati Fili ambao alam tara kaifa farabuka bisfili kwa herufi moja moja. Ukishamaliza hapo, utakaa kipindi cha muda wa dhohari ama mirihi. Unaweza ukaifanya muda wa siku ya Jumamosi asubuhi ama saa 8, ama unaweza ukaifanya siku ya Jumanne asubuhi au saa 8, ama la, kama wewe mwenyewe ni mtaalamu unajua saa za dhohari iko wapi, basi au mirihi kwa siku yoyote. Kwa mfano kama siku ya Ijumaa dhohari ipo sehemu gani, unaitafuta, kisha sasa unakuja kukaa chini. Lakini namna ya kufanya, kibla wewe unakiwekea mkono wa kushoto. Hii ni dua kafara kubwa. Ina maana kwa mfano Kibla yangu kwa mfano mimi ingekuwa huku kibla, basi mimi ningegeuka kibla yangu ningewekea upande wa kushoto, ama ugeuke nyuma. Sawa sawa, ugeuke nyuma. Lakini wanachuoni wengi ama mashehe wengi ambao nilioona wanafanya hii kafara, wa nyingi sana wanatufundisha weka katika mkono wako wa kushoto, iwekee kibla. Kisha ile bukhuli zako utazichanganya, utaweka kwenye chombo maalumu, alafu sasa utatafuta labda kwa mfano ingekuwa labda hii ndo saa nani, kwa mfano ingekuwa hili ndo jiko langu, wewe ungeweka kama hivi, alafu chungu chako kile ungekuja kukiweka kwa hapa kwa juu, lakini utakiweka kwa kukifunika hivi. Sawa sawa, utakiweka kwa kukifunika hivi, alafu wewe mwenyewe unasoma dua yako. Sawa sawa, alafu wewe mwenyewe unasoma dua yako. Ukishakiweka hivi, hichi chungu hakifunuliwi tena mpaka siku ya Kiyama. Ukifunua umeabadilisha dua yako. Dua gani utakayosoma? Itasomwa pale Surati Kahfi yote. Sawa sawa, Surati Kahfi utaisoma yote mwanzo mwisho, lakini utaanza istighfar zake kama kawaida, utamsalia Mtume kama kawaida, la ilaha illallah kama kawaida. Lakini sasa kwenye bukhuri yako utakuwa na kijiko maalumu ambayo utachukua, unachukua ile unachota ile bukhuri yako kwa mfano kama hivi, unatia mule ndani ya ile jiko lako. Utachukua jiko la mkaa kwa mfano, unatia mule, afu chungu chako hivi, ile moshi unakuja uje upige hapa, wewe unasoma. Ushasoma neno zako pale, utashapiga istighfari, ukapiga nani la ilaha illallah, ukapiga mswalie Mtume, kisha weka nia, nasema nimesoma nasoma dua hii kwa ajili ya kuwafunga wabaya, kufunga kesi, kufunga mitihani, kufunga watu wasinizongelee vibaya. Labda na eneo langu nataka niliuze, na shamba langu nataka liuze, na gari langu nataka niuze, niko na natafuta kazi, lakini kile nikienda kusema bwana huyu mtu fulani, ama unataka bosi wako akuelewe na vitu vingine, lakini ana masikiliza maneno mengi ya watu. Kwa hiyo hii njia ndiyo unakwenda kuifanya. Utasoma dua yako kwa nia hiyo hapo mwanzo, lakini ukishamaliza kusoma Surati Kahfi yote, weka nia yako kwamba kisha ya kusema nimesoma hii dua ya Rabbi, nataka nifunge hivi na hivi na hivi. Hii ndugu yangu haijawahi kupeshaga mambo. Ukifanya kwa ikhlasi, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, basi jua jambo lako litakwenda kwenda kwa hali kama tulivyokuelekeza hapa. Hapa ni mchawi ni nia. So sawa, ni mchawi ni nia. Wale watajiongeza watajiongeza, watanielewa washanielewa, lakini hapa mchawi ni nia, unaweza kufunga ndimi za watu. Kwa hiyo Mungu akajalia yule binti ambaye alinitafuta akashangaa, wale wenyewe wakakubali, akapatikana mtajiri, mwisho akafanya exchange pale kutoka kwenye kiwanja kile mpaka akapata flat. So sawa, kuna kiwanja kizuri, basi mimi nakujengea flat, akajengewa flat, sio akapewa flat kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, mambo yakakaa katika mstari, na hapo hadi leo ananikumbuka sana, ananishukuru. Dua gani ilifanyika? Ni dua ndiyo hiyo. Ina mambo mengi sana, ina mambo mengi mno, mambo mengi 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 sana. Kwa hata kama wewe una kesi yako kubwa, fanya hiyo dua. Kisha mwisho kafara yako inaenda kumalizikia kwenye kaburi la zamani. Utakwenda pale utachimba katika upande huku wa kichwani, utachimba kidogo ambao sehemu unapotoka nyumbani kwako utaweka lile nani yako mpaka ipoe, utabeba hivyo hivyo mpaka kaburini. Utafika sehemu utaweka kama hivi, usifunue hichi, ukifunua tu hivi basi tayari umeshaharibu. Kwa wewe utaweka, itakuwa hivi hivi, kisha hicho chungu chako utachimba shimo ambalo litafikia ili kuzama, kisha wewe utakwenda kukiweka pale chungu chako kwa nia kusema wewe tangu umekuja hapo hujaongea kitu chochote, hujasema lolote, ulikuwa na kelele wewe duniani, ulikuwa unaongea sana, lakini leo umefika hapa umetulia. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, na mimi nafunga watu wangu hawa. Lakini kama unamfunga mtu basi jina lake utaliandika mule ndani. Kama unafunga tu kesi utaweka na wale ambao unafunga nao, unafanya nao kesi. Lakini kama unataka tu unaweza ukatia tu nia katika masomo, katika kisomo chako, lakini ukifika pale kaburini utataja ile nia, ukifunika hivi utaondoka bila kumuongea na mtu yeyote mpaka utoke eneo kidogo la makaburi, na usigeuke nyuma mpaka ufike eneo la mbali kidogo na makaburi. Niwatakie masomo mema na usikivu sahihi sana. Mimi ni Mwalimu Libuka, nimesema pamoja katika tiba sahihi. Kwa kile ambacho kidogo nilichojaliwa na nyinyi nakupeni insha Allah taala. Kwa wale ambao watakumbuka kutoa sadaka, maana kuna watu wanaamini labda kusaidia mtu ama kutoa sadaka labda inahitajika utafute mtu labda hiyo. Kumbe kuna mtu mwingine hata Mtume anasema Ile yani hata kile maji tu ambayo naomba sadaka bora zaidi ni maji, lakini mwingine mtu anaomba hata ile mia tonge moja la ugali ukampa mtu mdomoni ama ukamkabidhisha mtu, basi ni sadaka. Inawezekana ukasema bwana, mimi nataka nitoe sadaka kwa sababu ya kuichangia labda Nadua Online TV. Kumbe wewe usizanie labda nitoe milioni malaki wangapi. Kumbe hata 2000 yako ungepata hata bando, ungepata hata masomo mengine. Kwa hiyo nachoambia ndugu zangu, tujitahidi sana kujisupport sisi wenyewe ama kujichangia sisi wenyewe. Hii ni dua ambayo nimeelekeza. Unaweza ukafunga kesi, unaweza ukafunga mizimu, unaweza ukafunga hata watu wasikuongelee vibaya, unaweza ukafunga watu wasione kuchukia wakusahau, unaweza ukafunga kama mtu wa makesikesi na mambo mengine. Usikose vitabu vyangu mbalimbali pale Mbagala za Kiemu uweze kufahamu mambo na siri nzito zilizofichwa na wanawachuoni mbalimbali ama zilizofundishwa na wanachuoni mbalimbali, lakini kuzipata za kwa haraka, basi fika pale Mbagala za Kiemu kwa upate vitabu kwa bei ya ofa. Mimi ni Mwalimu Libuka. Kwa 150,000 tu unapata vitabu vinane kama vyote vyenye elimu tofauti tofauti. Unaweza ukasema mimi tena kuanzia hapa sitaki tena kufundishwa ama nataka kusoma vitu vingine, lakini natoa shauri tujitahidi sana kufahamu ama kujikusanya uweze kwenda. Lakini kwa wale ambao watajaliwa kupata bimoja viwili, kitabu unauza pale 30, 20 na vingine 12,000 na masuala mengine kama hivyo, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utakwenda kufahamu. Niwatakie masomo mema, niwatakie usikivu sahihi, lakini kuzidi kuendelea na kujiunga katika grupu langu la WhatsApp. Utatuma neno niunge kwenye namba zangu za simu 0655955594. Kwa wale ambao wanasumbuliwa maradhi ya pressure, vidonda vya tumbo, sukari, ini na mambo mengine, au kwamba watafuta kizazi, goita, sijui tezi dume, usitafute shida kwenda kufanyiwa operation na vitu vingine. Kutana na Bi Zainab kwa ajili ya kupata lishe na sadaka ambao na sadaka nzuri ambayo ataweza kukusaidia ili mradi wewe uweze kutatuka masuala mbalimbali. Namba zake za simu 07 13 81 85 86. Insha Allah taala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.